Tukiulizana, mama zangu wamezaliwa hapa, wamekulia hapa, wamesomea hapa, kwa wale mliobahatika kusoma, lakini kuna wengine hamjabahatika kusoma, lakini mmekulia hapa, mmeolewa hapa, mmezaliana hapa, yaani wajukuu na wenyewe wako hapa. Hakuna mtu anaweza akasimama akasema aliwahi kushuhudia greda linaweka lami katika barabara zetu hizi. Tukianza na hii kata, hamjawahi kuiona lami. Sasa maana yake ni kwamba sasa mmeng'ang'ania Chama cha Mapinduzi, mmekishikilia, mmekikumbatia. Ameongea hapa kampeni manager, wengine mnaenda zaidi mnasema yatokoja. Sasa niwaulize ndugu zangu, kama CCM imetukuza, wazazi wetu na wenyewe walifanya nini? Jibu linakuja, wazazi wetu ndio wametukuza, si ndio jamani? Mwako jiwa na CCM. Kwa sababu mimi kwa umri wangu huu tu siwezi kusema nimekuzwa na CCM. Kama mimi sijakuzwa na CCM, mama zangu CCM iliwakuza wakati gani? Mimi naichukia CCM kwa sababu nilikulia kwenye maisha duni, maisha ambayo kila leo nikiyakumbuka huwa nalia hata nikiwa mtu mzima. Kwa sababu mimi nikijiangalia ni mtu ambaye nilikuwa na akili sana, lakini kwa sababu ya wazazi wangu kuwa na uchumi mdogo sikuweza kusoma vizuri. Sikuweza kusoma vizuri, hata ile shule ya msingi sikusoma vizuri. Sikuweza. Mwalimu alikuwa anafundisha darasani mpaka anafundisha na Kisukuma, bado sikuweza kuelewa kwa sababu ya mazingira duni niliyokulia. Shule niliyosoma, mtoto aliyekuwa anavaa kiatu ni mtoto wa mwalimu peke yake. Wengine wote tulikuwa na miguu tu, hatuna viatu. Kwa tukipanga mstari pale chini unaona miguu tu iko peku yote, kuanzia kule mstari wa kwanza mpaka wa pili, hatuna viatu. Sasa ndugu zangu, mkisema CCM imewakuza, wapo watu mnatukwaza, kwa sababu sisi hatukusoma na viatu. Tulishindwa kumwelewa mwalimu kwa sababu akili zetu zote tuliwekeza kumwangalia mtoto wa mwalimu aliyevaa kiatu. Badala ya kusikiliza mwalimu anachofundisha, mimi akili yangu yote naangalia kiatu cha mtoto wa mwalimu kinachowakawaka. Hebu niwaulize, saa ngapi ningeelewa kusoma? Halafu nikirudi nyumbani, siketi hiyo hiyo nayoendea shuleni, hiyo hiyo ndo natekea maji, hiyo hiyo ndo nakamulia maziwa, hiyo hiyo ndo naenda kulala nayo, na asubuhi naenda nayo shule. Kama kuna palizi, hiyo hiyo ndo naenda nayo kwenye palizi, chini ya utawala wa CCM. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe, vyama vya upinzani tunapokuja hapa, eleweni malengo yao ni kuwakomboa. Ni kuwakomboa. Kwa sababu hata kwenye familia zetu tukiwa tunapika vyakula, kuna wakati tunatamani kubadilisha ladha ya mboga. Uongo kweli? Sasa nyie kila siku mboga ni CCM. Mimi kwenye maisha yangu, kama ingetokea mboga ni CCM, ni bora nikala ugali mtupu kuliko kutozea CCM. Nyie mnasemaje hapo? Nyie mnaendelea kuitozea, sio? Mlesombe jangu onene CCM olonilyali kobe, bora na boliobo kalebila ikobe.